Katika mambo aliyotaja Mtume alayhi salamu ya kutafakari ni utajiri. Pana watu Allah amewafungulia katika mali kwa viwango tofauti tofauti. Pana watu wana utajiri mkubwa, pana watu wana utajiri wa kati, pana watu wana hali za kawaida. Huwezi kumuita fakiri wala huwezi kumuita maskini, ni mtu anacho na ziada. Hiyo ziada yako hiyo unaipeleka wapi? Tumia ukwasi ulionao sasa, ukwasi wa nguvu, ukwasi wa elimu, ukwasi wa ujuzi, ukwasi wa fedha. Uutumie sasa hivi kujiwekezea kabla ufakiri haujaja. Maana hakuna mwenye guarantee ya kubakia na utajiri au kubakia na uwezo wa kufanya mambo. Nyie mna mifano mingi kwenye maisha. Pana watu mnawajua, wengine ndugu zenu, rafiki zenu, au mmesoma habari zao, walikuwa ni matajiri wakubwa wakubwa, wanatajika kwenye wakati wao, wakimiliki asset na mali kubwa kubwa, lakini mambo yamewageukia. Sasa ukiwaona ni watu kusaidiwa, wanatia huruma, riziki yake ya kula hana, na pengine anakuomba, mnamsaidia mkiambiana, alikuwa fundi mkubwa sana hapa katika mji huu, jamaa ameisha. Usichekelee wenzako, hiyo ni safari yetu. Hujui hatima yako, hujafa bado, wala hujui saa ya kukoma wewe. Kama una uwezo waidhika na vile mwenzio, badilika. Leo watu wamepigwa ukata, hawana kitu, wamebakia na porojo, kuja msikitini kutuletea fujo, wanang'ang'ania tuwaweke katika vikao, wanalazimisha kwa idara vyeti. Watu wengi walioharibikiwa kwenye maisha yao ndio wenye fujo, si wafanyaji porojo. Mimi bwana, wakati wangu ningemaliza msikiti mzima hapa. Sasa kwani wakati wako ilikuwa msikiti wenyewe? Hukutumia fursa kuleta kelele hapa na fujo. Ushastaafu huko, ushakula pesa yako ya kiinua mgongo, waleta fujo msikitini, kumbana na maimamu, waadhini, mzee anataka bwana, wastaafu hawana kitu, malofa, fujo. Wakati wa kazini kwenye madaraka